Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Sikujua kumbe we ni musaliti, umezoea kuonja onja kwa kila mtu, eti kisa wewe ni mwanamume mzuri sana, utaki kutulia. Ulisema kuna mwingine zaidi yangu, ya mimi na wewe mpaka kufa na kuzikana. Uzuri wa mwanamume sio pesa, mwanamume ni tabia, wahenga walishasema.
Oh yes, me I hope utakuwa uko poa, unajienjoy na maisha. I hope Jumapili kwako itakuwa iko fresh na siku ama mishemishe za kila siku zinakwenda fresh. Bana, kutana na mimi Slim DR_255 katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. Natumia jina moja tu, yani SlimDR_255. Utakuwa umetisha kinoma noma ukifanya kunifollow mimi hapa na kudropisha comment yako chini ya video hii hapa, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali, kwa sababu hicho ndio kitu cha msingi zaidi na zaidi. Bila shaka, bila kusahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, kwa sababu utakuwa umenipa power ile kinoma noma mimi kusogezea zile kali ambazo zina trend na kumake headline kunako social networks ama mitandao mbalimbali ya kijamii. Bila shaka tunafahamu kwamba Hamissa Mobetto ni bidada ambaye ameshawahi kuzaa na mtu ambaye anafahamika kwa jina la Majizo na Diamond Platnumz. Bila shaka tunafahamu Hamissa Mobetto ana watoto wawili, wa kike na wa kiume, ambaye mmoja amezaa na Majizo na mwingine ambaye ni wa kiume amezaa na Diamond Platnumz. Sasa kipindi ambacho amekuwa na Diamond Platnumz ama katika kumpata mtoto yule pale ambaye amezaa na Diamond Platnumz, design fulani hivi kama kulikuwa kuna misukosuko na story nyingi sana kuhusiana na issue hiyo hapo. Mwanzo kabisa Diamond Platnumz aliulizwa kuhusiana na ujauzito ule pale ama mtoto yule pale, na yeye mwenyewe akathibitisha na kusema kwamba mtoto sio wa kwangu na ishi kama zile pale, lakini mwisho wa siku maji yalivyofika shingoni, basi alikubali tu, kwa sababu ndicho kitu ambacho alichokifanya, yani ulichokipanda ndicho ulichokivuna. Wanasemaga kitanda hakizai haramu. Sasa katika ukurasa wa Instagram wa bidada Hamissa Mobetto tuliweza kuona ameposti kibao fulani vya makipande cha video akirekodi nyimbo moja hivi ambayo ilishawahi kuimbwa na legend kipindi fulani hivi ambaye ni Christian Bella, inafahamika kwamba jina la Usaliti. Of course bila shaka mnafahamu hiyo nyimbo, na kama ulivyoweza kuisikia hapo mwanzo, bidada huyo hapo Hamissa Mobetto ameimba, yani sikujua kama we ni msaliti, umezoea kudanganya danganya kila mtu. Yeah, bana, bila shaka sijajua kama utakuwa umependa kitu ambacho nimeimba hapo. Bila shaka mimi sauti yangu sio nzuri sana, kama nimezingua basi sio kesi, ila kama itakuwa iko fresh usite kugonga like na kudropisha comment yako chini ya video hiyo hapo. Bana, speaking of Diamond Platnumz, tumeweza kuona amefanya kitu ambacho ni massive, naweza nikasema huko Burundi, moja kati ya show ambayo ameweza kupiga bonge moja la show ambayo ilikuwa ni VIP, na kiingilio of course ni kama 1M hivi, inamaanisha dola 350 ambayo kibongo bongo ni kama milioni 1 hivi. Bana, unaweza ukafikiria ni shilingi ngapi ama mkwanja gani ambao Diamond ameweza kuvuna kutoka pale Burundi. Bonge moja la show alipiga, of course watu wamezungumzia sana, na yeye mwenyewe katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare na sisi na kutuonesha jinsi gani ambavyo watu waliweza kuwa ama walivyokuwa na vibe kwenye show hiyo hapo, na anakwambia ameweza kutoka Burundi akaenda Rwanda na atakuwepo pale Moshi. Bana, ni moto juu ya moto, yani kibao juu ya kibao, na mambo yanaenda tu, maisha yanaenda kama yalivyo. Sasa tunafahamu Diamond ana expect ama anategemea mtoto kutoka kwa bidada Tanasha Donna all the way from 254 ambaye yuko mbioni kujifungua. Nadhani bado miezi michache tu Diamond aweze kupata mtoto kutoka kwa bidada yule pale Tanasha Donna. Sasa watu walikuja juu sana mara baada ya bidada Tanasha Donna kupiga picha ya Design fulani hivi. Tunafahamu zile picha ambazo kina mama akiwa na ujauzito ambazo tumezoea kuona mbele tu, mara nyingi ni watu wa nje, tamaduni za nje, tamaduni za kibongobongo hatujai kuziona. Kiafrika Afrika ndio imekuja hivi sasa, naona watu wengi nao wanapiga picha. Sasa Bidada Tanasha Donna mara baada ya kupiga picha ile pale, watu wengi sana walikuja juu na kusema kwamba ameiga na issue kama zile pale. Watu wakaanza kuwalaumu wale wote ambao waliandaa event ile pale, ama maphotographer naweza nikasema na madesigner walilaumiwa kwa sababu wameonekana kukopi. Lakini mwisho siku anakuambia chini ya jua hakuna kilichoko kipya, yani hakuna kilichopo kipya, kila kitu kishafanywaga. Kwa hiyo hata unachokifanya wewe leo utaonekana tu umekikopi, kwa sababu hakuna kitu kipya. Kitu kipya ni kitu gani? Bana, mimi I go by the name of SlimJR_255. Usite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. Mimi natumia jina moja tu as I told you. Na bila shaka usahau kudropisha comment yako, kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa. Bana, let's get back in the business kuhusiana na video ambayo bidada Hamissa Mobetto aliweza kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram, ambaye akionekana kuimba vesi ya Christian Bella kama ulivyoweza kuiona hapo. Anaimba vesi ambayo ni kuhusiana na usaliti. Watu wakasema kwamba Hamissa Mobetto amemwimbia dedication ama direct imeenda, hii ni specially kwa Diamond Platnumz. Kivipi? Tunafahamu kwamba kipindi Diamond Platnumz yuko na bibi mamake ambaye ni bidada ZariThebosslady all the way from Uganda, anaweza nikasema kipindi anatoka naye, watu walikuwa wanasema Diamond alikuwa anamega ama anamenya Hamissa Mobetto kisi siri siri. Ikumbuke kuna siku ambayo Diamond alishawahi kuposti video usiku, nadhani ilikuwa ni kama sio saa 7, saa 8 ama saa 6 hivi, yuko na Hamissa Mobetto kitandani katika hoteli hivi inavyoonekana, na ilienda viral sana. Sasa watu wanakuambia kwamba Diamond alikuwa anatoka na Hamissa Mobetto kabla hata kipindi hajakutana ama kipindi ameshakutana na Zari, lakini bado alikuwa yuko na Hamissa Mobetto, na ndio chanzo cha kupata ujauzito kwa Hamissa Mobetto. Sasa Hamissa Mobetto katika kibao hicho hapo ama verse hiyo hapo ya Christian Bella, maudhui ama kile kitu ambacho amekiongea ni kama design fulani namsema Diamond kwamba wewe ni msaliti, umezoea kudanganya danganya kila mtu. Mapenzi ama mwanaume mzuri, uzuri wa mwanaume sio pesa, ni mapenzi ya kweli. Sasa watu wakasema kama Hamissa Mobetto hivi amededicate kwa Diamond. Of course watu wanasema Hamissa Mobetto anampendaga sana Diamond. Ni kile kitu ambacho unachokipenda lakini umekikosa, utafanya nini sasa? Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya wana Mazengo naweza nikasema, na wanakuambia kwamba sio kila kitu akachokipenda lazima utakuwa nacho. Sasa watu wameweza kuzungumzia kuhusiana na video hii hapa ama clip hiyo hapo, lakini nikukumbushe tu kwamba hicho kitu ambacho Hamisa ameweza kukifanya ni wanajiandaa na kuhusiana na tour yao ambao watakwenda Mbeya, Mwanza, sehemu tofauti tofauti ambapo watakuwepo na Christian Bella nadhani ya kitu kama hicho hapo. Sasa Hamissa Mobetto aliweza kuposti na kuwataarifu tu mashabiki zake kwamba nitakuwa tunapiga tour ama tutakuwa tunapiga tour katika mikoa ambao wameweza kuitaja na issue kama zile pale. Kwa hiyo akapiga na akapela ya Christian Bella kama kutambulisha tour yao, lakini watu wakakwambia kwamba hii akapela ama huu ujumbe ambao uko kwenye hii nyimbo hapa umeenda direct kwa Diamond Platnumz. Na Diamond hivi sasa anapiga show kinoma noma, na chanzo kikubwa cha Diamond kuachana na wanawake wake inatajwa kwamba ni kuwa busy na show zake na issue kama zile pale, lakini hivi sasa Diamond anamsifia sana bidada Tanasha Donna kwa sababu anavyosema yeye ni msichana ambaye yuko humble, muelewa na issue kama zile pale. Je, kwa bidada Tanasha Donna itakuwa tofauti kwa hawa wengine ama ni vipi? Kwa sababu tunaona Diamond yuko busy kinoma noma na anapiga show kinoma noma, anapiga tu of course. Sasa bidada Tanasha Donna naye hatazingua kama hawa wengine, ama mzinguaji ni Diamond Platnumz, kwa sababu watu wanasema kwamba vijana huwaga wana mambo mengi sana, ila hivi sasa penzi limetulia, na ilivyoanza tu mwanzo kwamba Diamond na Tanasha kutoka, watu walikuwa kama hawaamini hivi.
Mpaka sasa bidada Tanasha Donna ameshika ujauzito, ndipo watu wanaona da, kweli huyu yuko serious na mrembo huyu hapa kutoka Kenya. Na Wakenya wao wanasema kwamba wako fresh tu, wala hata hawawazi, wako tayari kumpa Diamond jiko na ishi kama zile pale. Ikumbuke tu kwamba Watanzania wengi sana ama wasanii wengi wa kibongobongo wanaenda ama imeonekana wakiwa na wapenzi wao kutoka nchini Kenya. Hivi ni kwa nini? Inamaanisha Tanzania hakuna wanawake ama Watanzania wanachezewa tu na wake wako Kenya? Haijaeleweka bado ni kwa nini wasanii wengi wa kibongobongo wanaenda kuoa Kenya. Kama una sababu usite kunifahamisha mimi hapa chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section, utakuwa umetisha kinoma noma kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali, kwa sababu hicho ndio kitu ambacho kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani slimjr_255. Utakuwa umetisha kinoma na mwana kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapo, utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Unaweza ukafunguka na kudropisha comment yako kusema lolote kuhusiana na video clip ambayo Hamissa Mobetto ameweza kuipost. Je, ni kweli alikuwa amemdedicatea Diamond ama ni vipi? Kwa sababu ujumbe wa video hiyo hapa ama hiyo clip inasemekana kwamba Hamissa Mobetto ameimba kwa uchungu sana kumwimbia Diamond Platnumz. Bana, mimi go by the name of Slim Yara, hadi wakati mwingine tena, mimi nawapenda kinoma noma. Mia maucha, yani bye cha.
Sikujua kumbe we ni musaliti, umezoea kuonja onja kwa kila mtu, eti kisa wewe ni mwanamume mzuri sana, hutaki kutulia. Ulisema kuna mwingine zaidi yangu, ya mimi na wewe mpaka kufa na kuzikana. Uzuri wa mwanamume sio pesa, mwanamume ni tabia, wahenga walishasema.